Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 50, watu kibao wampongeza. Mwanamitindo maarufu duniani Naomi Campbell amekuwa mama wa mtoto wa kike. Alitangaza habari hiyo kwenye Instagram wakati akiweka picha mkono wake akiwa ameshika miguu ya mtoto. Baraka nzuri hii imenichagua kuwa mama yake. Nimeheshimiwa sana kuwa na roho hii ya upole maishani mwangu, aliandika kwenye mtandao huo wa kijamii. Mbunifu Marc Jacobs alikuwa miongoni mwa wale waliompongeza mwanamitindo huyo aliyezaliwa London, ambaye alikuwa hajaonyesha hapo awali kuwa alitarajia kupata mtoto. Mhariri wa Vogue wa Uingereza Edward Enninful pia alitoa pongezi zake akiandika, kuona ninyi wawili pamoja kumeukamilisha mwaka wangu, mtaleteana furaha. Mama wa Bi Campbell, Valerie Morris Campbell, alichapisha kwenye Instagram, nimefurahi sana kwani nimengoja muda mrefu kuwa bibi. Hakuna maelezo zaidi juu ya mtoto mchanga yamepatikana, lakini wakati wa mahojiano na jarida la The Evening Standard mwaka 2017, Bi Campbell alizungumzia juu ya kutaka kuwa mama. Alinukuliwa akisema, ninafikiria juu ya kuwa na watoto kila wakati, lakini sasa kwa jinsi sayansi ilivyo, nadhani ninaweza kufanya hivyo wakati ninataka. Nyota huyo aligunduliwa akiwa msichana wa shule na akawa mwanamke wa kwanza mweusi wa Uingereza kuonekana kwenye jarida la Uingereza la Vogue. Anajulikana pia kazi yake ya uhisani na mnamo mwaka 2005 alianzisha mpango wake wa Fashion for Relief ili kuunganisha mitindo na uhisani. Naomi Campbell tokea ingie katika tasnia yake ya ubunifu na mitindo, amekuwa mwanamke aliyeitikisa dunia kwa kipindi kirefu sana. Kwa taarifa ambazo tulipata, taarifa ambazo sio rasmi, ni kwamba Naomi Campbell kutokana na uzuri aliokuwa nao, watu wengi maarufu wa Marekani walipata nafasi ya kutembea naye, wakiwemo akina Tyson, P. Diddy na watu wengine maarufu. Kwa jinsi alivyokuwa akivutia na kuikamata dunia, kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Ni lazima uwe superstar, superstar sana. Hata sakata hili la kupata mtoto, ninaamini watu wengi wanatamani wajue huyo baba wa mtoto ni nani. Sakata la Naomi Campbell kupata mtoto akiwa na miaka 50 linatufunza nini sisi wa Tanzania? Tumekuwa tukishuhudia dada zetu wanapofikisha miaka 35, miaka 40 hawana watoto. Wengi wengi wamejikuta wakipata mhaho kisa hawana watoto, eti wamezeeka sana kwa kufikisha miaka 40. Lakini swala hili la Naomi Campbell kuwa na miaka 50 kupata mtoto ni funzo kubwa sana katika jamii yetu. Ni kweli yeye ni mwanamitindo, ana pesa zake, ana maisha yake mazuri, lakini kwa kipindi chote hicho alikuwa hana mtoto na leo hii kapata. Kumbe inawezekana. Hatujui ni changamoto gani ambazo zilimkumba kwa kipindi chote hicho hakuwa na mtoto, leo hii ameamua kuwa na mtoto. Kama ujuavyo, changamoto ni changamoto, haijalishi ni changamoto gani, lakini endapo itakukumba hiyo kwako ni changamoto. Jambo la msingi ambalo jamii yetu yapaswa kujua ni kwamba haitakiwi unapotaka kuamua jambo usiwaangalie sana watu watasema nini, lakini angalia ni kwa namna gani utapata furaha wewe na hicho kitu ambacho umekipata. Credit Bongo5.